Bwanangu, kama mtoto wa Sonko anapigwa, sisi watoto wa maskini si tutakanyangwa? Na it's a legend that msichana wake alikuwa anasikia njaa, akaitisha bwana chakula, bwana akamkula kofi. Na funny enough, Saumu is pregnant.
Most women, they're in these marriages because of this stigmatization. Eh?
Diclofenac.
Diclofenac. Diclofenac, you don't joke with it. Alafu mwanaume akishajua, oh, unapenda hii, ndio sasa anaongeza bidii. Eh? Na sasa unaona akishagonga vizuri, kama ni chakula unamwekea mingi. Unajua sasa unasikia umeridhika. Eh? Kama ni nini unataka nini? Anampea. Kama niyo rent, kama niyo babake anaenda amwambia, "Dad, unajua nakwanga mzuri, aki lipa tu, hata change, hata try." Sonko, please stop paying rent for, wacha ishi na mtoto wake hapo, ishi na watoto. Uko unajua unalipia msichana wako rent na watoto wake, not a man. Kama anasikia anataka hiyo nini sana, ataenda huko akomboe nini, inaitwaje, amaliziwe shughuli, arudi nyumba. Lakini mambo ya kukaa, kwa sababu niko sure hata msichana saa zingine anamkumbushanga, "Unanifanyia hivyo na daddy ndo alitulipia rent," lazima atasema.
Kofi pa.
Eh?
Yellow hello babes.
Wagwan baby girls.
Usha introduce chali yako kwa beshte yako, kidogo kidogo kakuwa beshte yao.
We nazishaishika ukaambia God walai zikishuka hutarudia tena.
Life ishai kugonga ukawish ungekuwa mawe.
We unadhani hata umesikia?
Aha.
Hehe, tebu sikiza Kipusa Podcast. Ogopa!
Ogopa!
Hi guys, welcome to another episode of the Kipusa Podcast. Nimewamiss guys, hope mko fiti, mko fresh barida. Na as always, kama kawa kama dawa, niko na one of my very amazing host. Mnamjua Kara?
Hello, I am.
Leo ni yeye ana kidole. Hebu fanya hivi waone leo ni yeye.
Walai, leo ni mimi.
Leo ni ana kucha.
Leo ni mimi.
Ya ku DJ.
What?
Muvai, how have you been?
I've been good. I am Muvai, guys. I am a singer. Oh, na nimewatolea ngoma ya madem kwa Motivate, inaitwa Miss Independent manze. Big up to every woman out there who's working hard, who's giving their best. Big up, big up, big up, big up, big up from Kipusa, from Muvai, from Hawk. We appreciate you.
Yeah. Speaking on being independent here, kumekuwa na swala ina trend recently. We have been painting the world purple. We are standing against gender-based violence. Na jana social media watu wamekuwa like, kama mtoto wa Sonko anapigwa, sisi watoto wa maskini si tutakanyangwa?
Kabisa.
Tutauliwa. We saw that Sonko alienda aka confront the son-in-law over kuchapa msichana wake, na it's alleged that msichana wake alikuwa anasikia njaa, akaitisha bwana chakula, bwana akamkula kofi. Na funny enough, Saumu is pregnant, and I don't think it's right hata kama walikuwa na any issues. Na Sonko alisema haikuwa mara ya kwanza. Do you think Sonko angeaddress hiyo issue venye msichana wake alipigwa mara ya kwanza?
As a dad and as a father, na obvious anajua huyu kijana anapendwa na msichana wake. Kuna ile ama acha ilikuwa mistake ama labda kwa sababu niko sure maybe hata yeye kwa ndoa, he has lived in this thing, so he understands. Maybe aliona, maybe it's for the first time, acha niwapee nafasi. Unajua kuna ile kwa mwanadamu ile kusema, "Let me give it another chance, maybe wata change." But sasa ndo akaachilia, simekuja imefika hapa ika escalate.
Alafu mimi one thing kenye ilinibamba na hiyo story ni venye bodyguard alireact. I loved the way that bodyguard alislap hiyo bodyguard, uko na mtu, uko na mtu.
Yeah.
Yeah, uko na mtu. Because I think it was a good reaction because I don't think there is anything that justifies beating your partner. And another thing, apart from the fact that Sonko's daughter was beaten, tunasahau that gender-based violence hai affect only ladies. Ina affect only men. It's just that men are not vocal about it, because mwanaume akikuja kuambia alipigwa na bibi yake, utaulizwa pia wewe unapigwa jana dem.
Na mwanamke. Sasa unapigwa na mwanamke. What I can say, this whole thing ni zile tu vitu tunasemanga, tunakuja tu hapo bado, ni zile vitu huwa tunasema. For example, Saumu huyu ni msichana ako na pesa, niko sure hata akaenda ambie babake, "Dad, I want to do this." She has a sister who's doing good. The other day ameenda ng'ambo kusoma.
Unaelewa? So kumaanisha hata yeye angetaka, lakini alipenda huyu na watu wengi, many women they are there.
Kijana.
Hii misolombo hii usicheze nayo. Hii, haya msolombo inaweza, kuna mali hiyo kitu inaweza ikaguza ukachanganikiwa. Mpaka unaweza ujipata unauliza mtu, "Unataka nini? Unataka nini?" Yani walai, usicheze. Most women, they are in these marriages because of this stigmatization.
Diclofenac.
Diclofenac. Diclofenac, you don't joke with it. Alafu mwanaume akishajua, oh, unapenda hii, ndio sasa anaongeza bidii, eh? Na sasa unaona akishagonga vizuri, kama ni chakula unamwekea mingi. Unajua sasa unasikia umeridhika. Eh? Kama ni nini unataka nini? Anampea. Kama niyo rent, kama niyo babake anaenda amwambia, "Dad, unajua nakwanga mzuri, aki lipa tu, hata change, hata try." Hiyo siku sasa rent ikilipwa kwanza ndio we.
Anaguza cervix.
What do you- Na ndio maana nasema, ladies, some of you mnaishi na men, you think you are being loved. I told you men are so smart. Yameshaona huyu msichana ako na nyumba mzuri, ako na pesa zinaingia, atakuonyesha mapenzi. Unajua kupendwa wewe, Hawk? Unajua kupendwa, atakupenda, anakuguza mpaka unasema, Mpaka unaona msichana mwenzako ni kaa ananga bahati. Sijui kama unajua, unaona msichana mwenzako ni kama ana bahati, lakini ni venye unafanywa naye pale ndio unazidi kumpatia, because as ladies you are ruled by emotions, and that's why I insist, ladies, as much as we are emotional beings, let's try think like a man always.
Bahati.
Kila siku ukiwa mahali hivi umekaa, jiulize, huyu mtu nampenda ndio, si ndio? Nampenda, lakini huyu mtu bado, yani be logic, huyu mtu nampenda lakini ana pesa, ana pesa, kumaanisha ni saa tunapendana kwa sasa, it feels good. What about 2 years from now? Hakuna chati yeye atapata, hakuna kitu atapata. Acha ende akae na huko mpaka apate. Akishapata atakuja.
Watakuja.
Don't invite a man in your house ati mpaka kwanza ni kudhalisha, hata huyo ni kutesa mzazi. Sonko, please stop paying rent for if she has to be paid for, wacha ishi na mtoto wake hapo, ishi na watoto. Uko unajua unalipia msichana wako rent na watoto wake, not a man. Kama anasikia anataka hiyo nini sana, ataenda huko akomboe nini inaitwaje, amaliziwe shughuli, arudi nyumba. Lakini mambo ya kukaa, kwa sababu niko sure hata msichana saa zingine anamkumbushanga, "Unanifanyia hivyo na daddy ndo alitulipia rent." Lazima atasema, lazima, niko sure hiyo that's one thing that pia ili huyu mwanaume hawezi kuwa kwa sababu wa man.
Kofi pa.
Let me tell you another thing bado ho, acha nikwambie kitu ingine amjui. Guys, ladies, the minute a man realizes that umemzidi, hata kama anakupenda, ataanza kukuona kama mwanaume mwenzake, ataanza kuona competition.
Mwenzake.
Now this is a competition, like hey, anaona kama ni simu, yeye anatumia Android, yeye anatumia Android, wewe already you have what?
iPhone.
You have an iPhone. Unaona, hata ndo maana kila saa atakuwa nakushinda na si niwaambia atakuwa anashinda na kwambia ni kwa sababu unaona uko na hii kuniliko, it's because you think you na sasa hiyo si shida, it's because unamshinda. Men are competitive. So ukishakaa competition kwake, uko na pesa nini nini, atakuwa anaona wewe ni challenge kwake, anaona unamdhalilisha. Hakuna hiyo love, itakuwa hivyo na utagongwa, utagongwa kabisa na utayacha kugongwa. Nyamji.
Lakini but me I find it funny that Saumu had to say usipige bwanangu.
Si ni mali anaguzangwa, eh?
'Cause mimi nilikuwa nakaa hivi chini kwa like you've called your parent na unalia, umetandikwa.
Hey.
Kumaanisha ni mtu amekuumiza, but still unaenda kusema huyu mtu asiumizwe. Saa ingine I feel like people don't get out of those toxic relationship because they love that person so much na wako na ile idea ya ata change. Unasahau amekupiga, wewe unaanza kuona basi alinifanyia ile kitu jana. So unajaribu kucover up one wrong na one good right, na unapata inakuwa a recurrent thing. 'Cause me I don't think, mimi kwanza acha nikwambie kitu moja, mimi mwanaume akishaniambia nitakupiga, nitakutandika, nitakuua, huu nakanyangia breaks kwetu, mi sikufukuzwa. Because once somebody threatens I will do something to you, definitely at some point atafanya.
Sure.
Nitakupiga, Nitakutandika. Kumaanisha ni kitu, alafu hakuna kitu mbaya kama we are human, huwa tunajazilia hasira. Unajazilia hasira. Siku moja tu utakuja ufanye ka kitu kadogo.
Pole pole.
Unaweza pata you guys quarreled over kiberiti. Lakini alikupiga na hasira ya last year yenye alikuwa amepile up. So mimi one thing naweza sema, sister ya Saumu alisema hii ingekuwa yeye angeua. Uliona, Sandra alisema yeye anaua.
Yeah, she said that, yeah.
Yeye anaua because you know they're different pia. As siblings we are not cut from the same cloth. Hawezi kuwa maybe sister yako ni mpole, maybe mwingine ni kichwa mbaya kama mimi, mwingine ako hivi. Alafu watu wengine wanaogopanga kurudi home. Juu Tesote alikuwa anasema yeye hawezi rudi home, ataulizwa alipigwa mikono zake zikiwa wapi. Ama still where ni 10 bob, mbona anapigwa? Mwingine anaulizwe family planning ni 150, mbona usimpe hizo man boobs? Saa ingine men actually make us become wicked. Cause kuna venye mwanaume anaweza kutreat uanze kurevenge pole pole.
Yeah, true.
Kwanza let me tell you one thing men, yeah? There is nothing wrong kama kukosea mpoa wako alafu mpoa wako anakuchekesha tu na umemkosea. Trust you me, kuna kitu unafanyiwa behind the scene. Ati ulifanyia mpoa wako makosa lakini bado anakuchekesha babe, unaogeshwa, unapikiwa chakula mzuri. Utaenda kukula na Wayahudi mbinguni. One day utaamka unajipata na wale 24 elders heaven, unashangaa na ulala kwako kwa mbinguni aje, utauliwa. Ladies are wicked. In fact, when it comes to revenge, tunakuanga na very bad revenge plan.
Yeah, it's true, it's true.
That's why tunasema as much as men think with their head, women use their heart. Hiyo roho ikishatoka, trust you me, ile revenge plan wasichana tunaweza panga hata ya mwanaume haiwezi. Si unaona kama like the way saizi Samia Suluhu haurumi.
Hiyo nao ni kweli. Ana.
Haurumi. That's how ladies are.
Lakini huyo, no. But for that lady, I don't consider as a leader actually. That's just a wicked woman mwenye alijipata kwa kiti kiurahisi. How do you, a mom, let's talk about this. A mom who has children. As we were built to nurture, yeah? Kutoka mtoto akiwa mdogo kwa tumbo, you nurture that kid, umpatie nini, unakuja, yani kweli, unaamrisha watu wako wauliwe.
Ehe.
You are not even a human being. We hata hufai kuita kiongozi. Even sitting there, even African leaders, akina Traore, if you are watching this thing and you are saying that Africa, you want to unite, we start first, we start making our own continent. Women like those ones, hata wanachomea wanawake wengine, mnafanya sisi tunaibika, tunakaa watu wabaya, wanyama. You should not even be in that seat. Afai hata kukua hapo, hata amekaa sana, amekaa sana, amekawia hapo sana.
Hafai.
Anafaa atolewe hapo. Huyo ni aibu. Unaibisha wanawake wengine, wewe ni aibu kwa watu.
Yeah. Kwa jamii.
Kwa jamii. You are not even, you should not even be called a mother.
Yeah.
Yes.
Going back to our topic ya gender-based violence, nimenotice pia ladies si ni manyoks sana.
Yes.
'Cause unapata like dem ako na profile ya purple, ndo anaenda kwa comment section ya dem mwingine kumwambia, ai, wewe unakaa vibaya, ati mimi ningekuwa wewe siwezi fanya hivyo, ati hiyo nguo ni smart lakini wewe umeivaa ukai vizuri. Like we are pretending to be something we are not. We are hating on our fellow girls, but dunia imesema tuweke purple profile pictures, mmeweka purple, but still we are hating on our own people.
Yes. Purple.
It's as if we are pretending to be who we are not.
Yes.
Juu, I feel like if you want to end gender-based violence, you need to stop hating on other people. It starts with you. It does not have to be you defending somebody else. It has to start from within. You as a person, who are you towards other people? Are you kind towards other people? Are you portraying a good thing to the outer world? Because if you're being mean kwa comment section ya mtu haujui, what are you going to do to somebody you know? Muvai saizi sikujui, nimekuja nimeanza kukutusi. Unataka kuniambia mu utusi aje watu najua?
It's true, it's true, that is true. Actually, me, siku zote mi husema mwanamke ni adui wa mwanamke mwenzake. Iko hivyo tu. Ladies wanachukiana sana, sana vibaya. Na ndio maana unapata pia hiyo ndio issue inakuja, unapata huyu msichana ameolewa, si ndio? Huyu ni mke wa huyu na wewe unajua kabisa huyu mtu amekwambia huyu ni bibi yangu. Yaani unajua mtu akishakwambia hivyo, that's a big deal. This is my wife.
Yeah.
But you think you are better than the wife. You're going there to fix yourself, forcing yourself. You think you are not special. You see, as women, we are all the same. Let me tell you, you are not special than another woman. Na ndio maana unapata wengi, wanawake wengi, kwa sababu ya hiyo, uko na nyumba yako tu umebarikiwa, lakini kwa sababu unatamani mwanaume wa wengine, uko hujui kama amewekwa, unamleta kwako, Naye kwa sababu ujui amekuja kwako kwa sababu ya njaa. Unajua hata kuambia ni njaa imemleta kwako.
Ehe.
Ameshindwa kulisha watu wake. Ni njaa na nini, njaa na mahali pa kulala. Unajua hizo ndio vitu zinasumbua watu Nairobi.
Factors affecting.
So kwa hivyo akikuja kwako wewe unafikiria unapendwa sana, unaona ni kama ule mwingine yeye ni mjinga sana, yeye hajui, lakini wewe ndio mjinga kwa sababu wewe sasa wewe umekuwa ile nini ya kupeana chakula lakini hujui, kwa sababu pia si nimekwambia, kwa sababu pia hii misolombo, kwa sababu pia venye anakuwekelea, unajua yako kazi lakini wewe hujui yako kazi.
Yeah.
Wewe hujui. So now you're starting hating. Whatever happens, always stand with your fellow woman.
Yeah.
Usikuwe mtu wa kwenda ukililisha wasichana huku nje. As a woman, by the way, as a mom, usikuwe mtu unaenda unalilisha huku watu. Wewe kazi yako ni kuenda kutusi wanawake wengine huku, ama unafanya mtu mpaka anachapa bibi yake. Do you know that happens?
Yeah, it happens.
Na ukipata na bwanake mwambia, ule bibi yako. Sasa yeye akienda huko anaona bibi yake hata si kitu. Do you know men are stupid at some point, eh?
Yeah.
Anaona bibi yake hafai, anamtusi, anamgonga kwa sababu ya nani? Kwa sababu yako. And then you expect God to bless you.
Side piece. Mungu aweze kubariki.
Ulisikia wapi?
But the other weekend nilikuwa na interact na men in Kibera and the men were saying yeah, ati wanaume hawezi oa msichana anakaa peke yake, ati msichana anajieka. So nilikuwa nauliza like, utasemaje huwezi oa msichana mwenye amejieka na kuna wasichana maybe wanakujanga Nairobi juu wamekuja kutafuta kazi, wazazi wako ushago. Huwezi toka Nairobi urudi ushago. Huwa mara tunakujanga una commute daily. Ati mimi nataka nitoe mimi as a man, Nataka nitoe msichana kwa wazazi wake. Ati huyo msichana mwenye ametoka kwa mzazi wake niko sure ni msichana mzuri juu hakuwa na that freedom ya kuhepa kuenda kulala na wanaume. Ati mimi as a man, huyo mwenye ako kwa mzazi, ni mzazi akinipea msichana atanipea nikijua msichana ni mzuri. So nilikuwa like, yeah, mjui hao wenye wamekaziwa maisha hao ndio wanaenjoy life kuliko sisi watu tuko na freedom.
Hawajui. And shock on you, kuna wengine wetu tulianza kwenda shule huko, hauwezi enda na mzazi, lazima ujue kujikalisha, ujue kusimama peke yako, ujue kuna kosangwa chakula, ujue kutafuta, ujue kufanya hizi makazi zako.
Eh?
Wewe ndo msichana. Si kila mtu alikaa kwao akiosha vyombo, akishinda hapo akisugua sakafu. The ladies walienda kutafuta maisha, asaidie kwao. Kwao hakuna hiyo kukaa.
Yeah.
Atakaa kwa hiyo nyumba ya matope mpaka lini akikungoja wewe ukuje umtoe? Who are you, my brother? Who are you? Eh?
But mi nasemanga one thing with life, life haina formula by the way.
Kweli.
Well, life kuna vitu life hu favor watu wengine, kuna watu huwa favor. Kuna watu wataingia into that marriage hawataichapwa. Kuna watu wataingia into that marriage itakuwa nywe.
Kweli.
Kuna mwingine ataolewa mara dhati. Kuna watu kama Akothee ako na nyota ya ndoa.
Kweli. Eh, huyo.
Ako na nyota ya ndoa vibaya sana.
That woman is blessed.
Kuna mtu hata hajaiolewa na moja yako, kuna kadhaa. That's her own portion of blessing. Kuna mwingine na yeye hata hiyo moja hajai kuwa nayo. Like life haina formula. You live your life, pray, talk to God, you do to others what you'd want others to do to you. 'Cause ukianza kujicompare na watu wengine, trust you me, utapotea in the future. Utapotea mahali hapo.
It's true.
'Cause wewe hujui kenye mtu mwingine anapitia ndio afike point amefika. What do you have to say?
What I have to say is mimi siwezi gongwa. Utapatana na mtu kama Muvai ako na black belt. Eh? Ukuje urushe ngumi yako ukiona hai, na mimi nikuonyeshe. Niko, eh? So mi Kenya nasema don't fight guys. Stay with your woman well. Hakuna kuna ndoa zita work, lakini venye nimesema Nairobi watu wengi wameekwa. Iko hivyo tu. Now that's the bitter truth. Watu wengi wameekwa. Acheni kung'ang'ania maisha, kukimbilia maisha. Mtu akikugonga achana na yeye. Hiyo siku amekugonga amka uende na usimsamehe. For example, kama Saumu venye tu tulisema, ile siku ya kwanza aligongwa, hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza angetoka wapi? Kwa sababu hata akirudi hapo bado atafanywa nini?
Kwa ndoa atapigwa.
Atagongwa na itabidi abembeleze. Si uliona yeye ndo ako in love. I can tell yeye ndo ako obsessed with this man.
Hey. Alafu Sonko anatoka ati anasema ati pia gari imeharibika.
Eh? Manze.
Gai Todoma.
Yeah, inamaanisha huyu mwanamke, unaona ukisha as a woman if you find yourself doing too much as a woman, it means you're the one who is obsessed. You're the one who is in love. It's not the man. How can someone beat you and then you defend them at my husband, eh? You're the one who is in need. It means you cannot live without it. Yani hapo nakwanga, acha niwaambie ukweli venye namaanishanga. The minute you find yourself unatetea Ati this no, usimshike nini, nendo amekukosea, inamaanishanga hapo na kwangu namwonyesha I really need this thing. Daddy, you cut me, you got me, you got my heart, you choke me so well.
Choke me, daddy.
I can't live without you. You are everything that I need. That's what you mean. So that shows desperation and it shows just how much you don't have standards. It is what it is.
Yeah. So as we wind up the podcast, one thing I'd say, don't hit your partner, be it your wife, your man. Pia saa ingine pia sisi wase, and then another thing, people try to oversee. Saa ingine ladies tunakuanga na mdomo sana. We trigger our men to hit us. Unaweza pata mtu ako like, si uniue basi. Unajua hiyo ni one thing men wanawake, as much as tunatetea ladies, Yeah, as much as tunatetea ladies, kuna wanawake, si uniue basi. Unadhani mimi ni mamako huyo mjinga anatembeanga kona sijui matires na kadereva wa lori. Ha! Utapigwa. Cause hata mimi ukinitusi matusi zingine za lady, pia mimi nitakukula kofi as a man.
It's true, yeah.
So in those relationships tujifunze kuheshimiana. Watch how you talk to your partner, watch how you talk to your lady, watch how you talk to your man. Ensure you don't trigger your partner into hitting you. Juu saa ingine si kupenda kwako kutusi mtu. Ni venye tu kuna vile unaweza nitusi nikupige. But still nothing justifies hitting somebody else. You can talk and sort out your issues. I've been your host, The Black Hawk. It has been nice interacting with you guys. Na nasemanga, enda pale comment section ama DM, confess. Tunataka kucheka. Bye.